Ndugu watazamaji wetu wa Saore TV, leo tuna mgeni wetu Mr. Elon. Yaani mnajua yule tajiri yule bilionea anaitwa Elon Musk. Ni huyu hapa anaitwa Mr. Elon. Na yeye sasa nafikiri anabidi hili jina lake. Unajua jina linabeba hatima ya mtu. Huyu ni bwana Elon. Ametoka Kongo, amekuja kwenye ofisi zetu Saore leo. Sasa kulingana na jina lake na leo kaamua kuja Saore, hiyo ni wazi kabisa kwamba ile hatima ya jina lake itakuja kutimia, kwa sababu sisi kwenye ufugaji wa sungura hatuna maskini. Na yeye kwa sababu sasa ni Elon, nafikiri jina lina thamani kubwa. Na mimi nafikiri kama mtoto wangu ambaye nitampata hivi karibuni inabidi nimuite Elon, kwa sababu hilo jina ni jina la mabilionea. Na huyu bwana hivi tutakuja kuanza naye ushirika katika ufugaji wa sungura, na akiwa Kongo tukishirikiana pamoja, wana kampuni yao inaitwa Shine Africa itakuwa ikishirikiana na Saore Company Limited. Na kwa sababu anaitwa Mr. Elon, basi na imani kupitia sungura Mr. Elon utakuwa bilionea very soon, very soon. Miezi mitatu kwenye sungura ni miezi mitatu tu.
Asante. Asante.
Baada ya miezi mitatu, manake kama atakuwa anaanza mwezi huu, baada ya kuanzia mwezi wa kwanza sasa Elon atakuwa ni Elon yule tunayemjua. Yani thamani ya jina itaonekana.
Asante.
Na nikukaribisha sana Saore, mimi kama mkurugenzi wa masoko nakukaribisha sana na nakuahidi nitakuja Kongo mwenyewe, nitakuja kuwasalimia watu wa Kongo.
Asante.
Nitakuja kuwasalimia na nawakaribisha sana Saore, na huyu atakuwa mwakilishi wetu kule Kongo kwa sababu kafika ofisini kwetu, anajua ofisi za Saore ziko wapi.
Asante, karibu.
Kwa hata kama ana bidhaa anajua hizi bidhaa zitaenda wapi. Kwa hiyo nakukaribisha sana.
Asante.
Labda wasalimie watazamaji wetu wa Saore, waambie ulipataje taarifa hizi na una mpango gani kwa ajili ya watu wa Kongo. Karibu sana.
Basi asante, nashukuru kwa kufika hapa Tanzania. Ni kwamba niliweza kupata habari za Saore kwenye internet, YouTube, na nikaweza kufata watu wengi. Niliweza kupata watu ambao wanafuga sungura Uganda, watu ambao wanafuata sungura Kenya na Tanzania. Sasa wakati nimefata wote, nimechagua Saore ndio ambao nitaweza kuwasiliana nao ili wawe kwangu wala makwetu sisi Wakongomani kama wale ambao wanaita Godfather kwa kuweza kutusapoti ili mradi huu wa ufugaji wa sungura tuweze kuwakaleta kwetu, kwa sababu wengi kabisa kwenye Kongo wanafanya huu wa kienyeji. Hivi sasa tunapenda tuanze ufugaji wa kibiashara kwenye nchi ya Kongo, hasa East ya Kongo ambako mimi nakaa. Asante.